Kufuatia moto ulioteketeza soko la Gikomba imefikia 16. Hii ni baada ya mtoto wa miaka 2 kufariki akipokea matibabu katika hospitali ya Kenyatta. Wakati huo huo, maafisa wa ujasusi mapema leo walifika katika soko la Gikomba kutekeleza uchunguzi wa kubaini kilichosababisha moto huo. Wakati hayo yakijiri, waziri wa afya Sicily Kariuki ametoa wito kwa Wakenya kuchanga damu kuwasaidia waathiriwa wa mkasa wa moto wa Gikomba. Kariuki amesema haya alipozuru hospitali ya Kenyatta walikolazwa manusura wa mkasa huo.
I wish to extend an appeal for us to get support in treating the victims of the fire which hit Gikomba yesterday, that the Kenyatta National Hospital, where we are handling this matter, is sufficiently overstretched. And as a private sector actor in this sector, if you're able to lend a hand, we require some of the patients moving to some critical care and attention. So any support will be greatly appreciated.
Naam, na tunawata